Na DJ Mafi, twende sambamba zaidi.
즐거움엔 끝이 없다. TVN.
Hili jambo jamaa hawezi kulisahau. Hizo hereni za mkeo hawezi kusahau, zinakuwaje na anazikuta tena zikiendelea kuwepo kwa watu wengine wengi wengi.
결혼.
Na maana ile siku Ripa alipomuua mke wake aliondoka na hereni.
뭐 이니셜도 새겼어?
Anakumbuka siku mkeo alifurahi sana baada ya zawadi hii. Mke amekufa sasa, kamwachia mtoto na vitu vingine kama hivi. Inampa uchungu. Na maana Ripa yupo. Kama Ripa yupo basi saa yote anaweza kumjia. Sasa wakati Kim Yanjan pamoja na binti Sono wanafuatilia kuhusu kifo cha huyo binti mdogo wa kipindi cha miaka kama 14, sijui wana uhusiano naye kivipi, kila mmoja kivyake vyake, wakifuatilia kwa kina lile tukio linazaa tukio lingine la kumfanya Kang ambaye ni mkuu wa kitengo kutaka kujua kwa kina kuhusu Ripa. Bado kuna habari mbalimbali ziliwahi kuzisoma.
가족을 잃고 7년 동안 그 주변 인물들을 한 명씩 살해해 온 국민을 충격에 빠뜨린
Kuna mtu mmoja alikuwa na mahusiano karibu na Ripa miaka mingi iliyopita, alikamatwa baada ya kuua, akakutwa mahali amemzika mtu, polisi wakamshika, kaenda akafukua ile maiti.
집에서 드러나
Yule bwana alihukumiwa miaka mingi gerezani. Sasa anamjua Ripa kwa kiasi. Jamaa akaamua kumfuata yule mtu magereza moja kwa moja. Kang pengine anaweza kumsaidia kumpa taarifa za Ripa.
두 사람은
Jamaa huyu hapa
궁금한 게 있어서 뵙자고 했습니다.
anasema, nimekuja na jambo nataka nikuulize.
있네.
Ambaye najua kwa nini uko hapa, usingesema hata. Bila shaka
리퍼가 진짜
uko serious sana na kutaka kujua habari za Ripa.
죽음 따윈 두려워하지 않는 그놈을 가장 처절하게 무너뜨리는
Una haja gani ya kufuatilia mtu asiyeogopa kifo?
아마 곧 자네 주변을 전부 무너뜨
Bado unataka kuwasambaratisha watu wanaokuzunguka? Ni bora mtu ungemwacha.
소중한 가치가 있는 게 뭔지 생각하고 있.
Yaani ukiona ametulia na wewe tulia. Usisubutu kumfuatilia mtu ambaye hata kifo haogopi. Ni sawa na bure.
공기가 필요해. 죽기 전에 한 15년쯤.
저한텐 거래를 할 권한이 없습니다.
Anasema nina mamlaka kufanya dili na wewe, tusaidiane. Kama yeye haogopi kifo, wewe pia utakuwa unaogopa kifo. Mimi naye tusaidiane.
때로 리퍼를 상대하지 못해.
Unafikiri unaweza kukamilisha chochote bila msaada wangu?
뜨거운 물과 차찬 얼음 속에 한 1000번쯤 담근 후에 네가 밑바닥까지 추락하고 황폐해지면
Jamaa anaongea maneno ya kumtishia.
내 말이 뭔지 알게 될 거야.
Nenda utakapokwenda, ukirudi utaamini maneno anayozungumza. Ripa si mtu wa kawaida.
나한테 필요한 걸 주면
Lakini kama utanipa mimi kile ninachokitaka, nitakuonyesha njia na nia sahihi ya kuweza kumpata.
겠네.
Kang anajua mtu anataka nini.
형,
Mr. Kang,
명심해.
weka ile katika ufahamu wako akili.
일 거야.
Wewe jamaa siku zote hawezi kukata tamaa. Hilo ukae ukijua.
성폭력
Na hata upambane mpaka labda umuue.
전장한 고영민, 그 사건과 관련해 다양한 문제점이 제기되고 있습니다.
Haya, television kama kawaida kutoa habari za hapa na pale. Ni jamaa imekaa mahali sasa hivi hamna issue nzito ilijitokeza kwenye kitengo chao. Kwa hiyo wanakula bata tu, maisha yanasonga mbele.
뭔가 저 사건은 의문점이 많지 않아요? 만약에
Unajua kulikuwa kuna matatizo mengi kwenye kesi hii. Tumekuwa tukifuatilia kesi zinahusiana na masuala ya kifamilia, matatizo ya kifamilia kwa muda mrefu sana.
그렇잖아요.
Mambo mengi yanajitokeza, chimbuko kubwa linakuwa linaanzia katika familia. Uhalifu mwingi unatokea duniani, chimbuko kumbe linaanzia kwenye familia.
저질렀을까요? 이런 경우 범인은 대부분 생각지도 못한 제3의 인물일 가능성이 높죠.
Sasa Kang Hyung anapata simu, sasa samani, nipokee simu. Sai Kim Yanja anapata simu.
여보세요?
Hello?
나야.
Aseni mimi chali yako bwana.
연락하기 힘들어.
Mbona upokee simu yangu muda wote? Anasema bwana.
고영민 죽은 거 알고 있지?
Vipi sasa? Anasema vipi kwa kazi nilikupa ifanye? Anasema Seyungi,
나
ile issue nimefanikiwa.
줄 거 있어.
Na kitu nataka nikuonyeshe.
고.
Kwenye simu hatuwezi kuzungumza isipokuwa naomba uje moja kwa moja kwenye kule kwenye ile godown nikuonyeshe kitu. Huyo jamaa aliyempigia simu ni miongoni mwa wanafunzi wenzake ambao miaka mingi iliyopita walimpotezaga rafiki yao kipenzi wa kike, alikuwa na miaka 14 wa sekondari, alikufa kipindi hicho. Sasa alimpaga kazi fulani.
Sasa leo anataka kumdhibitishia, akaambia kwenye simu hawezi kumwambia, akamwalika mahali pa kuja. Kwa Yanjan akaja ile eneo usiku. Lakini yule chali yake naye kwa kuwa ni wamefanya promise ya kukutana hapa, na akawa naye yupo upande wake anakuja. Yojung Center hapa ilikuwaga chuo zamani. Mvua inanyesha siku hiyo, akaingia kwenye chumba kimoja, ni giza, na hapa wamefanya promise. Ana kitu anataka kumuonyesha Yanjan. Ni kitu gani? Akafika mahali fresh, akapanda, akafungua kijiboksi, akawa amevuta, kuna kitu akatoa, akafunga kwenye boksi fresh, kwa kwenye nylon, sijui nini bwana. Ndio anataka amuonyeshe Kim Yanjan. Ghafla alitokea mtu wa ajabu mbele yake. Jamaa anakuja sasa naye Yanjan majira hayo. Hajajua Chali alipanga kukutana naye huko ndani ni kimemsibu. Kama mpigie kwa sababu alipanga kukutana hapo. Simu naita, anashindwa kupokea maana Nyamera ameshika bonge la pipe anataka amshushie kichwa. Yanjan anakuja, kuna tisha. Unajua Yanjan anataka anafuatiliaga tu kwa kimya kimya kesi ya yule binti wa miaka 14 alikufa, alikuwa anaitwa Gongyoni. Ya alichali yake ishauawa akaingizwa kwenye buti ya gari na mtu asiyejulikana. Alikuwa anafuatilia kimya kimya. Sasa anapiga tena mara ya pili simu, muda huo ampige naita, mara ya pili anapiga simu imezimwa. Ala, aache message. Oise. Kumbe Chalia ameshadedi. Kashakufa saa nyingi.
야야야야! 이렇게 막 돌아다니면 어떡하냐?
Hasa nakumbuka ile tukio sasa, kwa nini anamjua huyu bwana mdogo. Ile siku asubuhi katika ziwa hilo, katika huo mto, alikutwa binti amekufa na alikuwa best yake wa karibu, alishakuwa girlfriend. Unaona eh? Bibi Jiyuni. Kulikuwa kuna polisi wa kipindi hicho alikuwa akifuatilia kesi. Sasa nashangaa Uchali mbona anakimbia? Daeso. Alimuita Daeso. Inaonekana ili tukio kuna kitu nafahamu. Sasa nakumbuka ile siku alipokuwa kituo cha polisi kubaini baadhi ya watu ambao aliweza kuwaona. Polisi endelea na shughuli zake, anakumbuka.
오늘부터 1위.
Binti mwenyewe ndo alimtaka wa marafiki toka kipindi hicho. Kapeana, anakumbuka alishafanya appointment naye siku hiyo. Sasa alikuwa anamsubiri mahali.